Leo niko hapa kwa ajili ya kukuonesha maisha ya kimasikini kabisa ya kifukara ambayo ameshawahi kuishi Baba Levo kabla hajawa Baba Levo huyo ambaye mnamjua. Na kabla sija kuonyesha hayo maisha, nitawaonyesheni hapa. Kabla sija kuonyesha hayo maisha, nataka nikwambie niko hapa pia kukuambia kwamba kila binadamu ana jana yake na ana kesho yake. Na kila binadamu ana before yake na ana after yake. Ninaposema kila binadamu ana jana yake, ninamaanisha kwamba jana ya binadamu ni ile ya mateso, ile ya umasikini, ile kabla hujafanikiwa, ile ambayo unateseka, ile unakosa hela ya kula, unakosa hela ya kodi, unakosa hela ya kubadilisha nguo, unakosa hela ya kufanya kile unachokipenda, unakosa hela ya kula unachokitaka. Lakini leo yako ni ile ya mafanikio. Kwa ni hivyo hivyo na kwenye ile ambayo tunaita before and after. Kwa before ndo jana yako na after ni ile sasa baada ya wewe kufanikiwa ambayo ndo kesho yako. Kwa hiyo yule ambaye anakata tamaa pale kwenye ile jana yake, maana yake yeye kesho yake hataiona. Yule ambaye anakata tamaa kwenye ile before yake ndo huyo ambaye hataiona ile after yake. Maana yake ni kwamba pale ambapo unateseka, unaumia, mambo ni magumu, ndipo ambapo takia uendelee kupambana na kukazana na kukaza zaidi na kujituma zaidi na kuongeza bidii. Mungu atakubariki ili uione kesho yako, ili utoke kwenye before yako uende kwenye after yako. Kwa hiyo nimesemea hivyo kwa maana ya kwamba nataka kuambia vijana wenzangu wote kwamba jamani, cha kwanza tusikate tamaa kwenye maisha, kwa sababu kufanikiwa kupo. Usione tu watu wamefanikiwa, lakini kuna walitoka point A wameenda point B. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi tunakata tamaa kwa sababu labda mtu umemwona tu point B, lakini niko hapa kwa ajili ya kuonyesha before ya Baba Levo na after yake. Hiyo after ambayo ndo wengi mnamuona, wengi ndo ambao mna discuss ama mnamuongelea hapo, lakini nawaonesheni before yake kwamba muone kwamba naye alipita kwenye tanuru la moto mpaka alipofikia hapo sasa kwenye hiyo after yake ambayo anakula maisha. Ngoja sasa nikuonyesheni before ya Baba Levo, ama hiyo tunasema jana ya Baba Levo. Jana ya Baba Levo ni hii hapa.
Unajikuta mtu msanii mkubwa kama Msechu eti anamsifia mtoto wangu, eti mtoto wangu anapenda maharage. Sasa mtoto ataacha kupenda maharage ndio yuko nayo kila siku. Unajikuta mtu msanii mkubwa kama Msechu eti anamsifia mtoto wangu, eti mtoto wangu anapenda maharage. Sasa mtoto ataacha kupenda maharage ndio yuko nayo kila siku.
Hiyo ndo jana ya Baba Levo na hiyo ndo before ya Baba Levo. Lakini mtu mwingine amemwona Baba Levo kwenye after, ama amemwona Baba Levo kwenye ile yake ya leo. Sasa nataka niwaonyeshe Baba Levo wa leo na Baba Levo after.
Nimemshika hapa ni man of the match, P Platnumz Lukuga huyu hapa. Kiherehere huyu hapa. Kiherehere. Sasa bwana. Watu kwa nyuma nyuma. Ruby mmemuona? Ruby, Leticia, Amana. Amana hivyo ni nini unafanya? Anakusukuma wapi wewe ndio unapeleka hivyo kwenye kubieda? Ona. Una tatizo gani wewe? Anapenda kufanya kwa nini? Shida ni nini? Haya poa. Yaani Amana anapenda hivyo.
Huyo ndo Baba Levo wa after. Huyo ndo Baba Levo wa leo. Baba Levo wa jana mmemuona, Baba Levo wa before mmemuona, na Baba Levo wa leo na Baba Levo wa after mmemuona. Ndo huyo hapo ambaye sasa ana watoto zake hapo takriban kama watano. Sina uhakika sana na huyo wa kike mkubwa zaidi, lakini huyo Levo, sui Amana, sui Leticia, watoto wake. Sasa ana watoto hao. Ukishakuwa na maisha, ukishakuwa na hela, hata nguvu za kiume zipo. Ni kuzaa, kupata familia. So unakataje tamaa? Unakataje tamaa? Umemwona Baba Levo ndo huyo hapo. Usikate tamaa, ni mwiko. Mwiko kabisa ukata tamaa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.